Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli kwenye hii tamthilia ya Ndoa, kitu ambacho kimenifanya niweze kuipenda zaidi. Hivi unajua mama yake na Pascal ameweza kumpointi Kiduchu moja kwa moja ni kama mke bora kwa mwanae, ila akaweza kunukuu na kusema kwamba nimeongea tu ila sijamaanisha ndo uweze kumuoa. Sisi tunachojua ni kwamba tayari umeshaweza kumpitisha Kiduchu aweze kuolewa na mwanao, ila watu wengi walikuwa wanatamani kuona mneno au mdomo kutoka kwako, kauli mbiu yoyote tuweza kuzungumza kuhusiana na Kiduchu, ili mradi tu iweze kuwa kauli nzuri kweli kweli na watu wapo tayari kwa ajili yako. Yaani unaambiwa sio mchezo. Pascal mwenyewe akamuuliza, hivi mama, unamaanisha ulichokiongea? Mamake akasema hapana, umeelewa maneno yangu ya mwisho, yani kumaanisha kwamba yani kama sitaki nataka, ila kumbe ndio anataka moja kwa moja. Oya, sio mchezo mama yake na Pascal, yani kama anamkubali Kiduchu au kama mkubali vile, yani kuna namna inabidi tuweze kuwa naye makini, sio mchezo. Ila Martin tayari hali yake inazidi kuwa mbaya na anaanza kuwa na mawazo mengi, alafu akachukua jukumu la kwenda kwa Muna ili aweze kumwambia Muna ukweli hali ambayo anapitia. Ila cha ajabu sasa, Muna ajali chochote kuhusiana na Martin, yaani yeye ajali kitu chochote kuhusiana na Martin. Anaambiwa mimi nipo vibaya, sielewi na anatafutwa na mapolisi. Ila Muna alichomjibu Martin, Martin mwenyewe anashangaa, anasema hivi, huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ananipenda kipindi cha nyuma, au ndo alikuwa ananipenda kwa kuwa alikuwa na ziki zake, au kuna namna ambavyo alikuwa anatamani kuishi na mimi ili aweze kunichuna? Oya, muda wa matatizo ndo utakuja kugundua kwamba huyo mwanamke wako au mwanaume wako au uliokuwa naye ni yupo pamoja na wewe au yupo kwa ajili tu ya manufaa ya kwake binafsi. Oya, sio mchezo. Martin hapo anakuwa anawaza kweli kweli na kuanza kufikiria ni kitu gani ambacho Muna mimi nimemfanyia, na anasema kwamba nyumba ameshauza, kila kitu ameshauza. Na kumbuka pale hospitalini ni Butwa ndio aloweza kufanya mpaka mtoto wa Muna aweze kuwa sawa, na sio mtoto wa Muna, ni mtoto wa Butwa pamoja na Muna. Ila Martin alivyoambiwa tuna daktari kwamba huyu mtoto hata DNA haimatch kabisa na wewe, basi hapo ndo akachanganyikiwa na akaamua kufanya maamuzi magumu. Yaani ukichaa unaanzaga pale endapo mwizi akiwa ameibiwa, anajiuliza hivi ni mimi au ni macho yangu ndo anaona kwamba nimeibiwa, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Oya, so mchezo. Haya mambo ni waga anafurahisha kweli kweli. Ila kama umeweza kuifuatilia tamthilia hii ya Ndoa kuanzia mwanzo mpaka sasa, kuna namna utakuwa umeweza kuielewa na kitu gani ambacho tamthilia hii imeweza kufundisha kweli kweli. Yaani kwenye hii tamthilia kwa wale wote ambao wapo kwenye ndoa, yaani inabidi waweze kuiangalia na waweze kuifuatilia na watajua kuna namna ambavyo hii tamthilia inavyofundisha. Yaani hii tamthilia ni kiboko ya watu wote ambao wanatamani kuona kwamba vitu vyao wanavyofanya ni vipo sawa, ila kumbe havipo sawa. Sasa huku Lydia tayari amechelewa kurudi nyumbani na anakutana na mwanasheria wake, anaanza kumkolomea, anamwambia yani wewe unalala nje nyumbani kwangu alafu unanirudia asubuhi. Mwanasheria ameanza kumwakia Lydia. Lydia anajua anapendwa na mwanasheria, ila mwanasheria anafanya hivyo ni kwa sababu tu kuna namna, kuna vitu anavitaka kutoka kwa Lydia, alafu kutoka hapo anaseparate kwenye maisha ya Lydia. Lydia atakuja kujutia baadaye. Yaani mimi ninachokiona hapa, Lydia atakuja kumwaga machozi kweli kweli, yani hayo machozi ataumwagika ni machozi mazito. Ila Pascal, kwa ajili gani wanawake wanakuwa wanamuinda hivi? Au wana kitu gani ambacho wanawake huwa wanakipenda kutoka kwa Pascal? Ofisini kwake ndo hivyo, yule mfanyakazi wake anamsumbua sana. Na huko tukija kuangalia hadi nyumbani kuna Tatu, kuna Kiduchu, kila sehemu kuna Lydia, yani wanamsumbua kweli kweli Pascal. Sijui ni kwa ajili ya nini, au Pascal ana vitu ambavyo watu wengine hawana. Mbona anagombaniwa na wanawake hivi? Na hii mechi inazidi kuwa ngumu, yani mechi Kama mkeka ukichanika, muhindi ameshakula hela yako. Unaambiwa sio mchezo, ni mambo yanazidi kuwa mazito kwenye hili litamthilia la ndoa. Sasa kitu ambacho naweza kuwasihi mashabiki basi ni kuweza kusubscribe kwa wingi, kulike na kucomment. Hii ni Mr. Chambua TV na mimi ni Mr. Chambua. So fanya hivyo uweze kusubscribe kwa wingi, ulike, ucomment pamoja na kushare. Ukishafanya hivyo na kuwa ni moja kati ya mwanafamilia ambaye umetimiza vigezo na masharti ya kuweza kuwa mwanafamilia bora zaidi na kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ya burudani yetu, na unakuwa unaendelea kuburudika kila siku za wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. No mapumziko, yani hakuna breki ya burudani, ni mwendo wa burudani mwanzo mwisho. Fanya hivyo kwa kuweza kusubscribe kwa wingi, kulike na kucomment. Sasa unaambiwa huku mambo yanazidi kuwa mazito. Kipara na mke wake Aisha Chogo huku Dully Biggy ni kama kuna namna hivi Kipara anaanza kuwa na wivu na anaanza kuwa na wasiwasi. Ila hapo alikopanga Kipara na Dully Biggy, yani hawa watu hata kama wakija kugombana lazima watakuja kuongeleshana tu, kwa sababu ni wapo hapa na hapa, sio kwamba ni eneo la mbali. Iko kitu ni kibaya sana, na hata kama ukiwa unataka kuanzisha familia, epuka sana kupanga nyumba zenye watu wengi. Nenda kapange nyumba peke yako, ukae na mke wako, ukae na familia yako. Alafu ukiona kimbelembele au kishankupe kina mendea mendea mke wako, ndio hapo utachukua majukumu mazito. Ila kwenye nyumba kama ya Kipara lazima tu kuna vitu ambavyo vitatokea, inabidi ukubaliane navyo. Sasa unaambiwa Kipara anampa onyo Dully Biggy asiweze kuhusiana na kitu chochote na mke wake, hata kama akiwa ameanguka, kwa sababu anamjua tabia zake, ana tabia za ovyo Dully Biggy. Kipindi kile amempa mimba mwanafunzi na kesi aliweza kuibeba yeye mwenyewe Dully Biggy. Basi na Kipara akamwambia, wewe fanya hivyo, usishirikiane na kitu chochote, hata kama ukiona anaanguka hapa muache, hata kama anabakwa muache. Najua kwamba wewe akili zako unaweza kuona kwamba anabakwa na mwenyewe ukaenda kushiriki hapo hapo. Kwa hiyo hata kama anabakwa wewe usimguse, umwache kama alivyo. Oya, hayo masharti ni magumu sana, unaambiwa Dully Biggy aliyopewa. Ila kumbuka Kipara tayari mke wako ameshaweza kutembea na Dully Biggy, yani zaidi hata ya wewe unavyoweza kutembea naye, kwa sababu wewe kwa Aisha Chogo hamna lolote wala si chochote, yani mnala ufanyi kazi, mnala network unapotea. Sasa Dully Biggy ndo anakusaidia, alafu wewe unamwona Dully Biggy mbaya. Sasa Kipara kazi unayo, Kipara kazi unayo. So fanya hivyo kwa kuweza kusubscribe, kuendelea kuburudika kama kawaida. Hii ni chaneli mpya kabisa ya Mr. Chambua TV na mimi ni Chambua TV. So fanya hivyo, subscribe kwa wingi, like, comment na kushare. Na kwenye uwanja wa comment andika umependa nini kutoka kwenye tamthilia hii ya ndoa au series hii ya ndoa. Mimi nikisema hivyo na nikisema bye.